Sijasikia bado.
Hujasikia?
Mm-mm.
Yaani hujasikia kumaanisha hujasikia kabisa?
Hakuna.
Ati yule mwanadada anajiita nani? Mke wako huyo? Eti nani?
Jennifer.
Ha. Huyo Jennifer pale mitini na huyo mwanadada na huyo mwanamume.
Mm.
Hujasikia kitu? Nakuuliza hujasikia?
Hapana.
Huyo mwanamke kule unajiita mwanamke, mwanamke wako wewe umepoteza maisha.
Mhm. Mhm.
Akona yule mwanaume pale mnene hivi kaika na gari pale, washapoteza.
Mm.
Yani mwanamke wanahagiana wanakumbatiana hivi, ai, nakuelezi mabusu, ai jamani, na unasema una mke wewe?
Nilijua tu. Bibi yangu. Hey, nilijua tu. Yaani mwanamke ataona watu.
Hey. Joshua rafiki yangu, lakini anatangaza humu kijijini na mke pumbavu huyu mwenye anatembea na wanaume huku kijijini. Muone ala. Hey, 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 bro wewe usimalize. Tulia, ni wako bado. Jamani, mwanamke nyie, heri mimi waombea jamani. Huyu si mwanamke kweli. Acha niende zangu.
Anyway, hivyo sasa hivyo ndo ilikuwa actually. Alinipata na chat na Sam. So it's like lakini kusema ukweli bestie, mi napenda Sam. Nampenda tu na roho yangu yote, hata akiniongelesha kwa simu nasikia I love that man.
Hii mapenzi wewe. Hey.
Sijui hata nitafanya je, Kenya nataka peke yake uni advice. Nitafanya juu jamaa ndo niende kwa Sam. I love Sam so much.
Si unatoka tu. Ni nini nakusumbua na yeye? Just leave.
Sure.
Hmm? We date for money, you know. Very nice.
I love you to best. Aki, hebu nione.
The nyash is nyash.
Imagine. Alafu provide nywele ajui.
Alafu ni nini tena? Hakuna kitu.
Sasa hizo ndo.
Sasa umenyoa.
Imagine.
Umenyoa na uko na mtu, eri mimi sina.
Alafu ako hapa anaita, "Who is Sam? Who is Sam?" Anafanyia nini?
Ai, hakuna kitu atafanya actually.
Akijua fanya.
Ngikuwa ndangiriria au nimekuja kufanya nini hapa?
So like unajua kuna venye sijaget like what is the meaning of I don't understand.
You don't understand what?
I think you understand what I'm talking about. I'm talking about what I saw yesterday actually. Yeah. So like Lily pastor anakuja kwangu. Anakuja kwangu anashika bibi yangu mkono ni kama anafanya harusi na yeye. Sometimes I used to understand what is going on.
Sasa umeanza.
So, okay, dear, just explain to me so that I can understand because I don't get it.
Pastor alikuja kukutafuta. As usual, pastor akitoka anafanya maombi. Then tulikuwa tuna kiss. Tulikuwa tumelala.
So, mbona ukafikia hapo?
Kwani mi naweza kataa maombi? Remember tulioana through church. Tukijuana we were praying. So mi sioni shida yangu between me and pastor. We don't, yani hakuna kitu inaendelea between me na pastor.
Okay, babe. You know, hii ni ndoa yetu. I think you know that. Okay? Hii ni ndoa yetu, sio ya pastor. Pastor anaingilia aje kwa nyumba yangu anakuja kuomba?
Ajai kuja.
How? How now?
Ajai kuja.
How?
Ajai kuja kama maombi ndio aende. You know, sometimes I don't understand. Siku hizi umechange.
You know, I'm the man of the house.
You have totally changed.
I must tell you the truth. Eh?
So siruhusi mgeni yoyote kuja hapa kwangu.
How? How now?
Sam, are you for real?
This is my house, you know?
Our house.
Of course it's our house. But why you bring someone here? A stranger.
Mimi si
You know, Pastor is a stranger. Let me say that it's a stranger actually.
point of correction. Si mimi nilimleta, alikuja kukutafuta.
Eh?
Sasa unanipigia kelele as if mimi sijui kukasirika.
Oh, that's good. So I'm making noise. Good. I think utaenda uambie huyo pastor wako.
Pasta wetu si wangu. Si church tunaenda huko wote?
Hey, can you stop? Can you stop lying?
No.
Can you stop lying, please? Eh?
Sam. Nini ulikulishwa? You have changed. Hutaki kusikia mambo na church, hutaki kusikia mambo na watumishi.
Well, let me tell you the truth. You know, I feel jealous. First thing.
As if mimi sina hiyo jealousy.
You know? You know, choose if you ulitoka without kujua mahali unaenda, you know? Sir, how do you think I can take it? Because I can take it that you were with pastor. Yeah.
Sam, akili yako inafanya kazi?
So you were with him enjoying like I saw. Eh? It is like this. You are doing something like kids actually. So what do you think?
Mimi na pasta. Ebu niangalie. Mimi na pasta. Unajua hatufanani. Mimi naheshimu ndoa yangu, wewe uheshimu ndoa.
Nini naonyesha siheshimu ndoa ya?
Tafuta Jennifer umuulize.
Na nikwambia wachana hii topic.
Wewe umeanzisha topic ya pasta, kitu ya uongo.
Imagine.
Mbona inakuuma na ni uongo? Mbona? Ulitupata kwa nyumba ama tulikuwa nje?
Sasa Jennifer anatokea wapi?
Jennifer anatokea kwa kutoniamini kwako. Otherwise hii ndoa hakuna sijui nini kuamini ama kutoamini. Enda utafute Jennifer basi. 'Cause me, I'm tired of you. I'm tired of your nonsense. Uko na ujinga akili mzima. I'm sorry to say so, but unaudhi.
What?
Hey, bestie, sasa umeniambia unapenda Sam. Tena sana. Alafu Sam ako na pesa. Madoo.
Hadi kuvaa kwenye navaa Sam ndiye anajua.
Hey, we. Sasa fanya hivi. Huyu jamaa achana na yeye. Ni nini anakuambia? Unaishi upigwe pigwe na hakuna pesa.
Imagine.
Imagine heri ulie kwa gari kuliko kuteseka mahali hakuna gari.
Kibesti, that's why I love you. That's why you're my friend.
Very nice.
Huh?
Una left tu.
Nangoja nini? Wacha hadi na organize, napigia Sam simu nimwambie tupeleke out mimi na wewe.
Very nice.
Hey, atangoja, atajua jui.
Sasa hapo.
Hey.
Wow.
Aki. Hadi akitokanga kwa mlango sisikiangi aingia hata kwa nyumba.
Unasikianga tu left.
Nasikianga tu ni Sam akuje.
By the way, unafaa utoke wiki mzima. Unamwambia unaenda kwenu. Unaenda tu mnaenjoy na saa.
Ndo maana akili.
Akili mtu wangu. Eh.
Unaona leo akikuja, hiyo ndo kitu namwambia, naenda home around one week. Alafu ende niambie Sam.
Ngoja bestie. Si umesema tunaenda out kwanza?
Sasa si ndio hiyo na organize twende na wewe, lakini mimi na Sam. Ah no babe, si usikize.
Utachoma. Ona hapa, tutatoka out, utulie. Kesho majioni majioni ndo mwambie unaenda home. Tunaona deal imeingiana.
Ndo maana that's why I love you.
Very nice. Chonjo.
Akikuja namwambia kesho kuna funky fulani tunafaa kuenda. Alafu nikishamwambia tuende kesho out na call Sam ni muinform akue. Si unaelewa?
Ready.
Alafu kesho naenda one week tupotee na Sam. Turudi next week. Kwani atanifanya?
Hakuna kitu atafanya.
Hey, wacha utaona.
Si atajua uko kwenu after all.
Atajua niko home. Kwanza venye saa hii tunapelekana hivi hivi. Namwambia mama, nilicall mama nataka kuenda home.
Unaenda kutuliza akili.
Na ninaenda akili yangu itulie.
Very nice.
You know, the moment utaachana kuongea na mambo ya Jennifer,
Hata mi ukiongea Jennifer tumbo inaniuma. Kwa taarifa yako.
that is the time you will be staying in peace in this house.
Sasa naishi. Yaani amani gani iko kwa hii nyumba? Amani gani? Kila siku hizi umechange hadi pattern. Mbona? Mbona password? Mbona? Ndio nakwambia aje Sam, you have totally changed.
But you know, this is my phone.
Na nimekwambia kama umechoka na mimi. Your phone our phone.
Huh?
Your phone our phone.
Your phone, our phone.
Your phone our phone.
My phone, your phone.
Yeah.
You mean my phone, your phone?
Mimi na wewe si ni mwili mmoja?
Okay, good.
Eh?
Good.
Eki Jennifer akwete na kiako.
You are messing with me actually.
You are messing.
Ukweli nitakwambia.
You are messing. Unajua nitaweza kufukuza uende saa hii, uende mbali, hata sitaki kukuona kwa maisha yangu.
Sikuchoma nyumba kwetu.
You know?
Sikuchoma nyumba.
You know?
Sikuchoma kwetu.
Sophie, let me tell you, this is my house. You will leave me here in my house.
Our house.
Okay?
Our house.
So there is no reason to think a lot of things, a lot of faults, you know?
Ulileta mawe, nikaleta mchanga. Ukaleta fundi, nikalipa fundi. Our house.
So, otherwise I'm tired. I'm tired of you.
Even I am tired. Hata mi nimekuchoka.
I'm tired. So, you need to do something, okay?
What have I done? Nimefanya nini sasa? Sasa akinifukuza nitaenda wapi? Acha nimuongeleshe. Karibu kiti mama.
Asante.
Acha nilete kiti dakika moja.
Haina shida. Hiyo shamba iko smart. Huyo msichana kazi anajua. Kweli sana na bei. Hizo sukuma ni smart na ugali.
Hey, mama. Mbona nafikiria uko na shida gani inakusumbua?
Hii shamba si umeipanda?
Iko mboga.
Hey, hizi ni mboga kweli, ndio maana sikuoni. Na vitunguu taonekana soko mwaka ingine.
Acha sahii ni concentrate na life ya home. Hizi mboga, mwenye atataka mboga, si utakuja nikuchunie. Hiyo sina shida, si unajua.
Hiyo nayo umeongea, lakini nikuulize, tuondokee kwa mboga. Nini inakaa unasumbuka? Nini inakusumbua? Unaonekana uko mbali.
Mami sijui nikuambie aje. Yaani, unajua kitu wanaita, unajua nilikuwa naambiwa my friend, soma wanaume wazuri wako mbele, lakini wapi?
Hiyo nayo ni ukweli.
Hakuna mwanaume mzuri. My dear, Sam amechange. Pesa zimeingia, Sam akachange.
Kuchange aje?
Sam haambiliki, hasemeki. Yaani mpaka nashindwa nianzie wapi. Mpaka imefikia to an incident that msa anataka nitoke kwake.
Unaongelea kuhusu Sam ninajua ama Sam gani?
Sam, Sam my husband, Sam mume wangu, Sam.
Hai,
Sam amechange.
mumekaa chini mumeongelelea hii maneno?
Hataki kuambiwa chochote. Ni yule like tukikaa chini hakuna kitu ya maana tunaongea. Kugombana, kugombana, kugombana. Mpaka imefika place ananiambia sijui ni pack my own things nitoke.
Mumeangalia, mumeongelea kile kinafanya mgombane?
There is this girl anajiita Jennifer. Since nigundue wako na affair na yeye, hii nyumba haikaliki.
Ulijua Jennifer through mtu ama mtu alikuambia ama kulienda aje? Ulijua aje Jennifer?
Joshua,
Rose, habari?
mzuri, na si umelala.
Hey, nilikuja nikachoka, nasikia njaa. Jennifer ako?
Sijapata mtu hapa ndo maana nimeingia hivi.
Oh, mwanamke na nimemungoja sijui ameenda wapi.
So, hajakwambia anaenda wapi?
Mimi sijajua, nimeingia nikapata hayuko. Unajua ya asimamangi kwa nyumba.
Hata simu hakukupigia.
Story ya mwanamke mimi sielewi, ni kama hata sinanga bibi.
By the way, aliniambia juu ya Sam. Unajua Sam?
Oh, kuna mtu nimekuja siku nyingine nikapata akiongea na simu yake akimwambia anampenda.
Sasa huyu. Ni kama alienda na yeye. Ni kama alienda na yeye out. Aliniambia anaenda out.
Jennifer, okay, amekuwa akihide calls. Like, hiyo simu ikipigwa, anatoka nje anaenda anaongea. So, siku moja nikamfuata, nikasikia wakiitana babe. The girl alikuwa anataka pesa. Akakuja akatoa pesa za chama, penye nilikuwa nimezieka. Akamtumia. Siku mbili tatu tena akamcall. Msee akaenda, msee mwenye alikuwa anakuja saa 2 kwa nyumba, saa 1 kama amechelewa kabisa saa 2. Anakuja saa 6 ya usiku kwa nyumba. Jana amekuja amepata pasta juzi tukiomba na pasta kwa nyumba, pasta wetu. Msee anasema ati tuko na affair na pasta.
Aje.
Ati pasta ni mpenzi wangu.
Aje. Aje sasa.
Sasa ndio sielewi, Sam amechange, nikikwambia Sam amechange, Sam amechange.
Na wewe mahali umefika, unaona the way forward ni gani? Juu mi siwezi kakwambia utoke uende.
Mi nataka to divorce.
Divorce sio haina suluhu hapo. Hapo hakuna suluhu. Kitu ya maana ni wewe na pastor na Sam mkae chini. Juu hata kusema tunatoka kwa marriage yako, huku nje sio ati marriage unaona iko perfect. Kila siku, kila mtu kwa marriage yake ako na changamoto yake.
Mama, kama hii ndio nilikuwa naambiwa iko, siwezi advise msee huko nje aolewe.
Ni wewe uvumilie. Kuna msemo inasemanga every marriage to be marriage is not a bed of roses. Yako ni mkae chini, ujue mahali unakosea na Sam ajue mahali anakosea.
Natamani akuje saa hii uone venye ana behave. Hataki mtu kwa compound.
Hai.
Hataki.
Hiyo
Hataki. Hataki kuambiwa Sam umekosa.
mi pangu nikikwambia sitakwambia upange vitu utoke.
Mi hata kuchoma nyumba naweza choma. Bora niende na amani.
Unajua mwanamke ni kujenga si kubomoa.
Najua but Sam amenichosha, I'm tired of him ile like yani nasikia yani
Una hakika unapenda Sam?
Huyu mwanamke ananikosea vibaya sana. Jennifer ananikosea vibaya sana. By the way, Rosie, fanya hivi. Jennifer is your friend. Tafadhali, enda umuongeleshe, umwambie ananiumiza sana. Unajua napenda sana huyu mwanamke. Tafadhali, enda tu muongeleshe. Mwambie ananifanyia makosa.
Joshua. Jennifer amekuwa rafiki yangu for long. Nimemjua tangu mwanzani hadi saa hii. Lakini mahali imefikia ile design anaongea kukuhusu, sidhani kaa atanisikia kabisa. By the way, unakumbuka siku tulipatana siku ya kwanza?
Nakumbuka.
Mkiwa na issue na Jennifer. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia lakini nikaacha.
Gani hiyo?
Joshua nakupenda.
Nasema nini?
Nakupenda.
nampenda ndio but the way ana behave ndio imeanza kuniudhi.
Ungetaka hii ndoa yako isimame?
Ndio.
We kama unajua unataka ndoa yako isimame, tutafanya kuita pasta, utafute siku tuite pasta na tuite huyo Sam. Juu tunataka, mi siwezi taka, we ni rafiki yangu, siwezi taka kuona uko nje na mi ninakujua ndoa yako umetoa kwa kanisa. Kwa hivyo hapa mahali imefikia ni wewe na Sam na pasta.
Ama nitafute Jennifer tupelekane na yeye.
Ndivyo watuambie Jennifer ndio nani.
Na then nitakwambia kitu ingine. Hii mambo ya kushindania na simu yake utakuwa wazimu. Utakuwa wazimu. Acha tu na simu yake.
Ya kiguzanga yangu haiwezi kuwa wazimu.
Unajua sisi wanawake simu ni kama zimekuwa part ingine, lakini saa hizi itabidi tu uvumilie.
Asiguze yangu. Juu yangu kama sasa hivi venye tunaongea hivi, sijui ungenipigia ungenipata wapi.
Sasa
Amechukua simu yangu ameenda nayo.
simu yako iko mteja, nimekuwa nikikujaribu, hata ndio maana nimefika. Nilikuwa nimekuja hapa kwa jirani nikasema hata nikupitie juu nimeshafika hapa.
Kienda ombeanga Sam. Sam amechange. Si Sam nilikuwa najua, si Sam nilikuwa najua.
Sikuwa nafikiria iko serious hivi. Sikuwa nafikiria iko serious hivi.
Ule Sam namwambia tufanye hii kitu na tunafanya pamoja. Sasa nikimwambia tufanye, ananiambia hata uko na mikono fanya.
Ah, imefikia hapo.
Hakuna sukari. Enda penye wanawake wengine wanaenda utoe sukari huko. Sasa nifanye? Nifanye.
Wewe sasa kitu tutafanya ni tumkalishe chini.
Sam amechange.
Na ndivyo ajue huyu Jennifer anamtupa, si kumjengea anamjengea, anambomolea. Na wewe rafiki yangu, nitakwambia ujipee moyo, usichoke haraka, vumilia. Kuoleka si kukuja leo na kutoka. Kuoleka ni kuishi, kuwe na shida, kusiwe. Sawa, jaribu kuvumilia. Niko na wewe bega kwa bega kama rafiki.
Nitashukuru kwa hili.
Sawa.
Na kukuangalia hufai kukuwa na mtu kaa Jennifer mwenye anakutreat hivyo. Unafaa treatment ingine mzuri.
Sasa mpango yako ni gani?
Si mimi nishakwambia nakupenda. So nataka kukupea ile love yenye Jennifer hakupei.
So hii ndio mpango yako, nataka kupita Jennifer nyuma.
Si hivyo. Si ni kukusaidia tu.
Rosi, hii mambo unaniambia uko serious ama unanipima?
Joshua anaweza amka kutoka kwangu nikuje hapa kukudanganya. Nakupenda Joshua. Nakupenda.
Are you serious?
I love you.